Ah, hiyo ni aina.
Hiyo aina ya biashara ya mapenzi.
Hiyo ni aina. Hiyo ni aina ya mapenzi ya biashara.
Ah, hayo ni
Aina ya mapenzi ya biashara. Au vipi?
Mimi mnanifurahisha.
hiyo ni aina ya biashara ila ya mapenzi.
Kuna aina ngapi za biashara za mapenzi?
Wewe unaona, ngoja, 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 ngoja.
Ila
Unaona unaenda sehemu unakuta kuna red lights kwenye club, kuna red lights, wale wanajiuza 3,000 3,000. Wale wanajiuza ni biashara. Sasa kuna aina tofauti za kujiuza. Kuna wale wa kujiuza live kabisa wamekaa barazani, alafu kuna wale wanaojiuza kihivi. Mimi nina geto kwangu, unataka tukutane, njoo geto kwangu, hela guest hakuna, kulipia guest. Wewe pia anajiuza. Na kuna wale wanajiuza hivi, nitumie nauli, nakuja, anakuja, unanilipa shilingi ngapi? Sawa. Lakini wewe ukija kwenye life ya kawaida, hata huyu alitongozwa alafu akaanza kupigisha siku ya kwanza, ah, we bana, usije kuniambia ni mapenzi. Siku huyo mtu unaweza kukuta hata ujuani naye, hauna feelings naye.
sasa inategemea huyo mtu ulimapproach mkiwa wapi, yaani umemtongoza mtu wapi, inategemea na sehemu ambayo mlitongozana.
Sasa huyo, yaani kuna kitu kimoja ni hamjaelewa.
Wewe unaenda kumtongoza mtu baa, eh?
Kuna kitu kimoja.
Unaenda kumtongoza mtu ambaye unajua kabisa kwanza the way alivyo tu unaona kabisa huyu ni pesa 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 pesa. Anawaza iko. Wakati mwingine mtu kashatendwa, hataki, yani hataki huo muda. Sasa anaona ili nisipoteze muda, pige pesa, au sio?
Yeah.
Ya iko hivyo.
Kwa hiyo inategemea mtu yuko kwenye level gani.
Sasa wawe wanasema basi, maana unajikuta
So
Sasa huwezi
umejichanganya kijana wa watu.
wana
kukwambia sasa, inabidi wewe ujiongeze kama mtu mzima.
Kijana wa watu umejichanganya, ndio umefall in love, unapigwa za uso.
Huwezi kufeli kama hivyo.
sasa ndo lazima kwanza mnatakiwa mapenzi yawe wote muwe wawazi.
Wewe mwenyewe unachuja.
Mwanangu ushakutana na demu kabisa kali pita tu tupa macho hivi ukasema hata ulipokuwa unaenda ukairisha ukawa unarudi kufukuzia upate hata namba.
Mahusiano sasa hivi yanaanza kwenye
Yaani hizo zinaitwa hisia za mlipuko. Yani umemuona, yani umeona chongo na umekikubali.
Unajua wazungu wameturahisishia sasa hivi. Wazungu wameturahisishia sasa hivi. Sasa hivi hata mimi naweza nikakuapproach, lakini sio kwa kukuambia mimi nakuhitaji nina mahusiano. Nikipata tu namba yako, kaka, habari njema, yani vitu vinaenda automatically sasa hivi. So na zamani mahusiano yao yalikuwa yanaenda vizuri na watoto zao walikuwa wanaishi vizuri kwa sababu walikuwa wanaenda kidikteta kizamani. Mtu anakuja, nyumba fulani kuna mtoto, humjui mimi, mnakuja mnajuana huko huko. Kwa hiyo anaangalia jinsi alivyokuwa anaishi na babake na mamake ndivyo atakavyoishi na mume. Kwa sababu ndoa na kuishi na baba na mama vinaendana. The way unavyomheshimu babako na ndivyo utakavyomheshimu mamako. Okay? Hapo tunazungumza ndoa. Lakini ukisema mahusiano ya sasa hivi, mahusiano sasa hivi yameharibika kutokana na nyinyi wanaume mmetuharibu.
mjanja haendi dukani kununua viatu akiwa peku. Kwa maana gani? Wachache sana wanakuwa wanaingia kwenye mahusiano akiwa yeye. Yaani mtu yuko idle tu, hana mahusiano na mtu yoyote, ndo anaanza kwa umri wa kijana tuseme au mtu mzima. Wachache. Wengi wanakuwa na watu. Ila anaona sasa huku kunaanza kulegalega, ngoja nione hapa vipi? Unaelewa, yani ile ku overtake hapa vipi?
Kwa hiyo maana yako kwamba hakuna mtu aliyoko single.
Kwa sasa hivi hamna mtu ambaye yuko single.
Hakuna mtu ambaye yuko single duniani kuanzia miaka 19. Yaani kuanzia miaka 19 duniani hakuna mtu ambaye yuko single. Na kama yuko single, basi hajataka.
Na si ndio tunasema unaweza kukuta akatendwa, ameamua niwe single.
Huyo katendwa sawa, lakini bado kuna mtu anampenda ila bado hajapata nafasi ya kuwa naye.
Yaani unakuwa hauko single, unakuwa hauko single ila inakuwa ni kipindi cha kutafuta.
Hayuko single. Kuwa single manake nini? Sikia. Kuwa single manake nini? Yaani kwamba hauna mahusiano. Hauna mahusiano na hautaki mahusiano. Wewe uko single.
Kivyako vyako yani,
Kama kuna mtu unamwaza kichwani, wewe kuna mtu unampenda. Hauko single.
Sio upo single, eti yani hauna mahusiano alafu kuna mtu unamtaka tu umeshindwa kumrudisha, wewe bado upo kwenye mahusiano.
Rudia.
Yaani sio kwamba haupo single. Yaani unasema mimi nipo single, lakini hapo upo single kwa sababu kuna mtu kakukataa. Yaani mtu kakupusha wewe bana, wewe sikiza, sitaki mazoea na wewe, haupo single, sio?
Hapo hauko single. Hapo hauko single.
Hivi kumbe pale unakuwa hauko single.
Hapo hauko single. Hauko single kwa sababu bado akili zako feeling bado unazo.
Feelings bado ziko nzuri.
Yaani kama bado tulipokaa.
Mimi najua ndio uko single kwa sababu unakuwa huna mahusiano.
Kuwa single.
Wewe uko idle, yani wewe uko
Sasa mtu hakutaki.
Kuwa single.
idle.
Hauko tu hilo subiria akiita basi unaitika.
Yaani uko idle muda wote.
Kuwa single, kuwa single ni kuweza kumvua mtu kichwani kwako aliyekuwa mpenzi wako.
Jembe juu. Yeah.
kuishi maisha yako kivyako vyako yani.
Yep. Yep.
Yaani hata anapita pale unamkuta na demu pale. Yaani wewe kwako kama umemuona konda anapiga debe.
Ushtuki. Yeah.
Mahusiano ni double.
Yeah, hiyo ipo dunia.
Mahusiano ni double.
Sasa ukawa labda mfano umemsahau huyo mtu, uko kwenye kipindi ambacho cha kutongoza. Unajua sisi wanawake tunakuwa na kipindi ambacho simu zetu zinaingia sana, wakati huo unakuwa una mahusiano, lakini ni mtu ambaye yuko kwenye kipindi cha kutafuta nani ambaye anaweza akawa akafanania na yule Wa kwanza au ambaye kipindi kile hivi kipindi kile unakuwa una mahusiano au una?
Nachekecha. Hakuna, wewe pale uko kwenye msako.
Kipindi kile bado yani pale ni kama mtu ambaye
Unakuwa uko kwenye msako. Alafu kwenye kipindi cha msako ndo utaachwa kwa sababu ndo ile yani toka umenitumia message umekuja kwangu wiki moja naye kakako umemtumia message.
Si ndio umekuja kwangu wiki moja, umekuja kwangu wiki moja, alafu huyu katuma message, katuma message sijui nani.
Mwisho wa siku ugomvi unakuwa una mahusiano tena eh?
Tayari wewe mwenyewe unaharibu. Ndio maana nakwambia ukiwa mwindaji, wanyama wako wengi mbele yako, chagua mmoja, mwangalie simba kiwinda.
sema wanasemaje, ujue unapokuwa unaenda kuwinda
Unaweza kula nyama mbichi.
usibebe chumvi.
Kwa nini?
Usibebe chumvi kwa sababu umefurahi, umefurahi.
Yeah.
Sibebe chumvi kwa nini?
Eh?
Au unaweza nyama isifike nyumbani?
Usibebe chumvi mzee. Nyama ifike nyumbani. Hiyo unaweza ukapotea porini, nyama yote ikaisha pale.
Ah! Hiyo.
Ila ukiwa hauna chumvi, yani akili yako itakwambia siwezi kula nyama mbichi na hii nyama inabidi ifike nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa makini kwenye kazi yako, kujilinda mpaka ufike.
Na kuwinda.
Ukienda kuwinda usibebe chumvi. Kwa maana hiyo, unapokuwa kwenye mahusiano
Alright.
Eh.
usijimalize ukamwonyesha mtu kwamba
Eh. Yeah.
Oh, hapa nimemwelewa.
mimi nina kila kitu ambacho wewe unakihitaji, chukua.
Au mimi nimejitoa kwako kwa kila kitu, yani wewe ukisema
Vitu vyote
Eh.
chochote fresh.
unavyotaka wewe, mimi hivi vyote ninavyo, chukua.
Yote yapo.
Hiyo mbaya.
Mimi si ndo najua ni nzuri kwamba unajiweka wazi, yani unakuwa
No, kila kitu kina wakati wake. Hapa tunazungumzia mahusiano, tuzungumzie mapenzi. Yaani naongelea kwenye mahusiano kwamba kwenye mahusiano usijimalize.
Yani na uko good bro, kuna movie moja niliangalia, jamaa anamfukuzia demu kwa tajiri, lakini akajiswitch kwanza kwenye umaskini, alafu akaenda kupiga sound. Unaona? Alafu mtoto akagombea fresh. Alafu mwisho wa siku mtoto anakuja kukuta jamaa anakuwa ni bonge la doni.
Ya,
Unaelewa? Hiyo ngoma inaenda fresh, ujue kwamba hapo tayari ushajiaminisha. Yaani babu atakuja nani amtongoze huyu manzi kama aliweza kunikubali nilivyokuwa, afu nimemleta
bahati.
kwenye hali hii.
kwenye life.
Ya.
Ila hawa wanabadilikaga mjomba.
Sikiliza sasa, yule abadiliki, yule anabadilishwa.
Mm.
Good. Na ndio watu tulisema mlianza
Company.
Eh.
kutubadilisha.
Bana mimi siwezi kukubadilisha mpenzi wangu. Unabadilisha na mashoga zako, watu ambao unazunguka nao sasa kwenye milolongo ya maisha baada ya
Makampani company.
Wale wanabadilishwa.
kukutana na mimi.
Yaani wewe sasa wakati uko maskini ulikuwa huna uwezo wa kutoka kwenda club.
Yeah.
Sasa hivi sasa una pesa sasa utakutana na zile type zako, unafaa kwa binti yangu.
Utaenda club utakutana na vuta shisha, vuta hiki hiki, huyu anakwambia wewe
Mimi
unajikuta
Mara
PC rafiki yangu
mwaminifu.
unavaa nguo fupi.
unafaa.
Mimi natokaga hivi, mimi kwetu mume wangu ana migorofa kibao, ila mimi nina cheat. Umeona yule pale? Yule shemeji yako abandia ule. Na unaona eh?
Wengine unakuta hata anatoka hata na mkata majani nje.
Kwani mavazi na mahusiano yanahusiana?
Wewe mwenyewe unaona
Nini?
Mavazi na mahusiano
Mavazi na mahusiano yanahusiana kwenye kipengele gani? Kwenye misingi ambayo anaitaka kiongozi wa mahusiano. Kwenye mahusiano kuna kiongozi. Mahusiano ni msafara.
Wewe afu hawa
Mahusiano ni safari.
Na huwa kiongozi anakuwaga ni nani?
wanajichomoaga betri hawa.
Kiongozi aliyemfuata mwenzie kuyahitaji mahusiano ndio kiongozi wa mahusiano.
Huyo uliokuwa naye kwenye mahusiano kuyahitaji mahusiano.
Mwanamke akikufuata kukuapproach chakwilo sasa hivi, maana mwanamke wewe ukikubali, wewe unalelewa, ina maana wewe unakontroliwa,
Ndo kiongozi.
Chakwilo nakupenda.
uko chini ya yule mwanamke.
Ni mbaya.
Wewe mwanaume, tunasema wanaume wanasema kwa Kiarabu wanasema rijalu qawamuna ala nisa, yani mwanaume ndio kiongozi kwa mwanamke. Kwa mantiki mwanaume mara nyingi ndio huwa anayapeleka moja kwa moja mahusiano, bwana mimi nahitaji moja, mbili, tatu.
Tena
Men is first.
Mwanamke kazi yake kukubali na kuyafanya yaende.
Yeah.
Yeah.
Yaende vipi? Mwanaume ndo anapanga misingi, sitaki iwe hivi, sitaki iwe hivi. Ina maana kama ulikubaliana naye yule kuwa naye, automatically utafuata misingi yake.
Kwani inakuwa tuko kwenye mahusiano au tuko tayari kwenye mapenzi, inakuwa vipi kwamba mwanamke anapata ujauzito wa mwanaume alafu baada ya kumpa taarifa ya ujauzito either aikatae au aikimbie?
Pata.
Kwa nini inatokeaga hivyo?
Hiyo inatokea. Inatokea vipi ujue? Yaani hapa source. Kwenye mahusiano kwanza hamwezi kwenda sawa hivi kwamba mimi nakupenda kama ambavyo unanipenda. Kwenye mahusiano hakuna, labda kwenye mapenzi. Labda kwenye mapenzi. Yaani kwamba unachonipa mimi na mimi nakupa iko hivi. Lazima kuna mmoja atakuwa amezidi. Yaani kuna mmoja anapenda, kuna mmoja anatamani kwanza aone kama kweli ninavyokuhitaji mimi huyu anavyo. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo wakati mpo kwenye situation ile ndio pale mimba inaingia. Yaani mmoja anapenda, mmoja anapima. Umeelewa vizuri? Anayekuwa anapenda anajulikanaga kwenye matukio kama haya, na anayekuwa anapima anajulikana kwenye matukio kama haya. Kwamba hivi, nisikilize, ngoja nimalize.
Ni sawa, ni sawa, nakuelewa mwanangu, nakuelewa sana.
Kwamba hivi mwanamke akampenda yule mwanaume kweli, ila yule mwanaume alikuwa anamtamaa mtoto mzuri fulani fresh mzuri yani.
Hizo swaga hizo hela.
Sawa, ya. Alafu mwenyewe msichana naye
Inaweza kuwa kuna hela.
ndo hapo kwenye aina ya mahusiano.
akabili.
Hiyo tamaa sasa tena sio mapenzi.
Ndio pale sasa nisikize sasa, nisikilize sasa.
Ina maana pale inapokuja kuingia mimba kwenye situation ile pale, kuna mmoja atataka waendelee kuishi wale, kuna mmoja atataka kile kitu kiishie pale pale, kwa sababu hayuko tayari, kwa kuwa hakumpenda yule, hana malengo naye.
Sababu nyingine inaweza kawa mimi tayari najua mabaya yako kibao, njia zako kibao tofauti ambazo mimi yani kiufupi labda najua tayari kuna wanaume tofauti ambao uko nao tofauti na mimi. Kwa hiyo unapokuja kuniambia una ujauzito wangu afu mimi najua unatoka na Juma, Ali, juzi nimekuta video call mnapigiana na Shabani, sometimes unaongea usiku na ninasikia, wewe unajua muoni kalala labda.
One time tunaongea usiku na simu
Ukishakuwa na njia kama hizo bro, huwezi mwambia mwanaume men, yani mwanaume mwenye akili timamu kichwani huwezi mwambia nina mimba yako afa akaipokea tu siku.
na kuruka futi 110
Ndio maana kuna kuja kuna kwa na process, wewe mwanangu sikiliza, mimba si ya kwangu. Jitunze. Utakapozaa tunaenda kupima DNA.
Mimi mwanangu, siku moja kuna demu moja alikuwa naye. Yule demu alikuwa na siku moja
Na ukishasikia, sorry, ukishasikia swala la DNA kwenye mahusiano, jua mahusiano hayana uaminifu.
yana utata
basi sawa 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 sawa. Mimi hapa nilikuwa na demu mmoja.
Ndio.
Yule alikuwa na mwenzie. Sio mwenzie wa kike, mwanaume wake. Lakini akamkubali, yani amkubali, unajua ile yani anaona ile misunzu, si unajua zile, kwa sababu yule boy akirudi misunzu, makofi nini anamkanda.
Yeah.
Sometimes demu analala chini, boy yupo kitandani kashaoza kaleo. Yule demu anampigia simu, yupo hapo yule boy amelala juu ya kitanda. Wako ndani chumba hichi. Yule mwanamke anachat na mimi ananiambia yupo hapa kajilaza boy kitandani. Niambie baba mtu. Haya ni mahusiano.
Sometimes pia yani ni uzembe wa mahusiano. Kwa sababu mwanzo mpaka wakawa wanaishi pamoja, ujue kulikuwa kuna amsha popo, ilikuwa fresh. Ila sasa kuna mmoja pale gari yake tayari ikapata pancha. Akawa slow.
Bado hamjasema. Kwa mmoja akaamua kushuka atapeleka miguu.
Haendi sawa na mwenzake. Hajashuka, anajikongoja, yani anafukuzia moto hapo, ila mwenzake sasa anaona mbona ngoma haiendi kama kawaida.
Hiyo sasa mpaka mahusiano yanafika hivyo jamani, mahusiano.
Yanafika hivyo kwa sababu kuna vitu ambavyo vinachangia. Sometimes unaweza kukuta labda kama uko na mwanamke ambaye ana tamaa hata kidogo tu ya pesa au ya maisha, ukaishi naye alafu maisha yako akaporomoka, atakuwa anatafuta channel za wanaume nje wadogo wadogo ambao wataweza kumboost siku ambayo wewe pesa hauna.
Nabadilika
Sometimes ukaishi pia na mwanamke ambaye akili haitumii vizuri, au wewe akili yako usipoitumia vizuri ukawa unaendekeza vitu vya dunia, asipokumjali mwanamke wako sorry, utamkosa pia. Kivipi? Kwa mfano, umeanza mahusiano na mwanamke wako, mwanangu, unakunywa bia, lakini kadri mahusiano naenda miezi 6 mwaka, unakuja kujikuta ni ulikuwa unarudi nyumbani saa 2, unarudi saa 4, saa 6, sometimes hapana, umenogewa na vibe bro.
kulingana na mambo ya nyumbani au
We achana na company ya pombe bro, ni noma.
wakati mwingine sio kampani ya pombe, wakati mwingine
Ni mazoea.
Sometimes kuna muda stress, kuna mule stress.
mahusiano mazuri yameanza ndani mule vurugu. Kwa kama ulikuwa unakunywa bia moja, ukirudi stress zako unakula bia tano. Yule mzee kila siku sana mtega pale.
Ndio. Lakini sometimes kuna changamoto unakuta ziko kwenye familia pia ambazo zinasababisha sisi tuchelewe kurudi nyumbani.
Anamkongoja.
Ni sahihi?
Sasa hiyo mada nyingine.
Yeah.
Ila unajua
Hiyo mada
Ndio hiyo hiyo uhusiano, wewe unamlea vipi wewe, mkeo anakulea vipi wewe?
yote kwa yote.
tutaitafutia kipindi chake.
Ana kampani gani na wewe?
Hiyo.
Anyway, unajua yote kwa yote mpaka mahusiano yanaharibika kwa sababu
Tunapoharibu mahusiano.
Yeah.
sisi wenyewe tu. Ifikie kipindi kwenye mahusiano mheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu basi unaweza kumheshimu mtu. Lakini malezi yenyewe tuliokuwa tumelelewa wengine tayari baba yuko huku, mama yuko huku, yani ueleweki, umelelewa na bibi, kila mtu ana malezi yake, mara leo umeenda kwa shangazi, mjomba. Maanake kila sehemu kuna hali ya maisha yao. So mwingine utakuta yani tafalani ya maisha. Inafikia kipindi huna hofu ya Mungu hata kanisani au msikitini unakuwa huendi.
na tuna kiki
Kwa hata ukikutana na mtu yeyote, yani hata ukikutana na mtu yeyote, maanake wewe kama wewe huna hofu ya Mungu, nani utakayekuwa unamuogopa? Ndio dharau, unashindwa kuishi na watu kwa sababu mahusiano, mpaka mahusiano yanakaa vizuri lazima uanze kuishi na watu vizuri. Kama unaweza kuishi na babako vizuri au na mtu yeyote vizuri, maanake mahusiano yako utaweza kuendesha vizuri.
ya
Lakini kama unagombana na watu,
Yaani ndo lazima tuweze kuishi na mahusiano vizuri. So kama mnanili mahusiano sio mpaka mapenzi. Mahusiano ni hata vile the way jinsi mnapokuwa mnaongea wewe na jirani, yale si ni mahusiano?
Ndio.
Wewe na dada yako si mahusiano? Je, mnajitreat vipi mnapokuwa mnaishi?
Kuna kauli mtu anakuuliza kitu unamjibuje?
Unaishi yani kauli gani unamjibuje? Kwa yote kwa yote ni malezi.
Bro, unaishi na mwanamke ndani, umemuoa, afu umeingia bafuni ukasahau deodorant.
Tunarudi pale kwenye malezi.
Karudi umesimama mlangoni, "Oya, mamkwe, nisaidie dodoki hapo." Labda alikuwa na chat au anajibu message au anaangalia movie yake. Ah, ingia tu hapo chukua. Bro, shtuka. Yaani hilo jibu tu alilokupa tayari ashaanza kujisahau yeye ndani.
Mazoea yanazidi yani.
Trust.
Unamkumbusha.
Na sasa ndio maana nikakwambia, yani ukishaona ukiona,
Unamkumbusha.
Namkumbusha
narudi pale mwanzo nilikwambia, ukiona watu wameachana, wewe ambao hujui utashtuka. Lakini kumbe wale washaanza kuachana kabla ndani wanavyoishi huko.
Lakini kwenye mahusiano kuna elimu ndani yake. Yaani kwenye mahusiano, mnapokuwa mnahusiana, lazima muelimishane wenyewe kwa wenyewe kadri siku zinavyozidi kwenda.
One time more in time.
Kwamba mimi bwana kitu fulani kweli sikukwambiaga sipendi, lakini sasa hivi nakwambia kitu fulani. Mnanyoshana.
Bro, kuna madishi hayaelewi ujue.
Achana na hayo madishi ambayo hayaelewi. Nazungumza na madishi ambayo yanaelewa.
Sasa si ndio, ili ujue ili mpaka ufanye hitimisho kupata dishi linaloelewa, ina maana lile ambalo umeshasanuka halielewi.
Sasa yani kwa hivi, issue ni kwamba lazima sikiliza, issue ni kwamba lazima mueleweshane.
Lazima ufanye mkakati wa kuachana nalo, si ndio? Si ndio au?
Kwamba ataelewa au ataelewa, hiyo achana nayo kwanza, usiweke hiyo negative na nini, achana nayo. Fanya wajibu wako.
Ila
Kitaa Filamu YouTube channel, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kufanya kila kitu ili mambo yaende poa zaidi.
Usisahau.
Na kwenda kama Chapwilo OG aka Kevo aka Deadly Boy. Kizibo.
Kika bana ni PC27 aka Chuga Mkora wa Kitaa Film. Karibu for the next chapter. Welcome for the next period, next season, and we are going to run this Njia za Mtaa until the end.
Njia za mtaa.
So until you understand each other. Welcome and enjoy the show.
Street way.
Ni kama kutia chumvi kwenye bahari.
Next time.
Love you.
Wewe mimi nimetokea hivi, kwani umetokea wapi?
Yeah. Mimi nimetokea hivi.
Wewe umetokea wapi?
Hivi na wewe?
Wewe umetokea hivi.
Ah, dunia ina njia nyingi sana. Oya, ni njia za mtaa wa Kitaa
Njia za mtaa.
Wakitaa Filamu.
Film.